Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti twampenda, tunamzimia, ana mchapa kazi, tena mpenda haki, tuna.
Umeelewa jamani? Ina maana hivi kila bango hivi tunavyoweka hivi, uhakikishe bango la kwanza umetoa hapo kama ni mahindi, bango la pili umetoa kama ni maharage, bango la tatu umetoa mchicha au tembele, bango la nne, bango la tano. Unakuwa unatoa kila kimoja kimoja.
Kimoja kimoja.
Ukishapita hapo kile ndio nini? Sio upike hivi vyote alivyo wanavyoonyesha, au hivi ninavyoonyesha vyote ukanunue, hapana, si ndio jamani? Tumeelewana?
Nadhani wote mmeona hapa kuna mayai, kuna dagaa, kuna maharage, kuna viazi, kuna mboga za majani, kuna karanga. Hii hapa ni grupu la mafuta, karanga, sawa? Protini zipo za kutosha. Mboga za majani ambayo ni vitamini pamoja na wanga, sawa? Tumeelewana? Kwa hiyo hivi vyote ukivipika peke yake, kuna mtoto mwingine hawezi akala au anakula anachambua, mfano kama mboga za majani. Kwa hiyo hapa tunachofanya tunachanganya vile vitu vyote kwa pamoja ili kumrahisishia yule mtoto asipate akili ya kufanyaje, ya kuchambua. Tuko pamoja? Ndio. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kumweka vizuri mtoto kwenye ziwa lako. Shika vizuri ziwa lako ili isije likamzuia kupata hewa, sawa? Hakikisha mwanao chuchu yote imeingia mdomoni, anameza vizuri maziwa, anafanyaje?
Yanaingia.
Baada ya hapo unachukua mwanao akishashiba, na anatakiwa ajitoe kwenye ziwa, sio mtoe. Unamweka wapi? Alafu unafanyaje? Unasugua mgongo. Ukisugua mgongo anabeua. Umeelewana? Hutasikia mwanao anaumwa tumbo hata siku moja asubuhi au usiku.
Tunahamasisha juu ya njia sita za malezi bora kwa mtoto. Njia ya kwanza tunahamasisha juu ya upendo. Tunaihamasisha jamii sana, ikiwemo wewe na mimi, kuhakikisha kwamba kila siku tunawatamkia watoto wetu maneno mazuri ya upendo, kwa sababu Mungu anawapenda na sisi pia tuwapende kama ambavyo Mungu ametuamini na amekukabidhi huyu mtoto ili uweze kumlea. Kuwafundisha namna ya kutunza na kujali mazingira. Jamani, Mungu ametupa mazingira mazuri sana. Na ukiangalia sasa hivi tuna changamoto sana ya uharibifu wa mazingira. Kwa sababu gani? Jamii haijaelimika vya kutosha namna ya kuhifadhi na kutunza mazingira. Sisi kama wazazi, sisi tunaamini mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mzazi au yule mlezi ambaye anamlea mtoto.
Kwamba ni kitu gani ambacho tukikiona katika jamii yetu kitaweza kutupa kengele kichwani kwamba huyu mtu ana nini, ana sickle cell. Ni zipi? Cha kwanza kabisa ni macho ya njano, sawa? Ni macho ya njano. Ukimuona labda mtoto ana umri fulani ameshaanza kuwa na macho yake yanakuwa ya njano, sio meupe kama watoto wengine, hiyo ni kengele kukuonyesha kwamba inawezekana mtoto wangu akawa na nini, ana sickle cell.
Tunawashukuru sana MCAN, wametupa ushirikiano mkubwa mkubwa sana, na tunaomba tena na wenyewe kama zoezi hili litarudia tena wawepo pamoja na shirika lile ambalo walilokuja kutoa elimu ya sikoseli na madaktari wetu na manesi wetu wa hospitali yetu ya Buzuruga. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Scholastica Barnabas, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mecco Kusini, kata ya Mecco. Kwa siku ya leo ni siku ambayo ni maalum kabisa, ni siku ambayo sijawahi kuiona. Kwa siku ya leo mimi nimeiona. Kwa kazi ambayo imefanyika hapa leo kwa mtaa wangu wa Mecco Kusini, kwanza wamama wamepata elimu ya lishe, elimu ya sikoseli, TB na elimu zingine za malezi ya watoto. Sisi wamama mara nyingi huwa tunakuwa bize sana na mambo mengine, lakini elimu kama hizi huwa hatuzipati. Lakini kwa siku ya leo nawashukuru sana wauguzi, daktari nimeona hapa, na pia wauguzi serikali ya mtaa na wengine wamekuja, tumeshiriki kwa pamoja. Ni kitu ambacho kilikuwa adimu sana, lakini wamama wamejitokeza, wameacha shughuli zao, wamekuja kwa ajili ya kusikiliza. Na wamama pia watakuwa mabalozi. Kadiri unapozidi kujifunza, unakuwa mwalimu, unafundisha na wengine. Namshukuru sana Mama Samia, mama yetu mpenzi. Najua rais wetu anatupenda wamama pamoja na watoto wetu.